Karibu Moh Vision Online TV. Kutokana na maombi ya watu wengi sana kuhusiana na elimu ya hedhi pamoja na mzunguko wa hedhi kwa ujumla, nimeamua kuandaa video katika mfumo wa series ambapo video hizo zitakuwa zinaelezea mfumo wa hedhi kwa ujumla. Na baada ya kuangalia kozi hizi, utakuwa umejifunza kuelewa mabadiliko yanayohusiana na kubalehe. Pia utapata uelewa wa hatua tofauti tofauti za mzunguko wa hedhi na homoni, sawa. Pia utapata uelewa wa mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke na mwanaume ndani ya nje, ndani na nje. Pia utapata uelewa wa juu ya mzunguko wa uterus na ovary kwa ujumla. Pia baada ya kumaliza video hizi utaweza kuelewa mzunguko ya uterus na ovary. Pia utakuwa na uwezo wa kuzielewa bidhaa tofauti tofauti zinazotumika kipindi cha hedhi. Ambapo hapa kuna matumizi ya pedi, tampon, sawa, matumizi ya menstrual cup, na pia utapata uelewa na jinsi ya kutumia vitu hivyo. Pia baada ya kumaliza video hizi utakuwa na uwezo wa kutambua matatizo ya afya yanayohusiana na hedhi pamoja na dalili zake. Sawa. Pia mwishoni tutaenda kujadili masuala ya kijamii, sawa, ambapo yanahusiana na hedhi, sawa. Hapa tutaangalia ishu za kidini, ishu za umaskini, sawa, na ishu za tamaduni tofauti tofauti zinazohusiana na hedhi, sawa. Tahadhari. Video au kozi hii itaenda kutoa taarifa za ujumla kuhusiana na hedhi, afya na mambo yanayohusiana na hedhi. Maneno na maudhui mengine yanayotolewa katika kozi au video hii hayakusudiwi na hayapaswi kuchukuliwa kama ushauri wa kitabibu. Ikiwa msomaji au mtu mwingine yoyote ana wasiwasi wa kitabibu, anapaswa kushauriana na daktari mwenye leseni au mfanyabiashara mwingine wa huduma za afya. Basi kuna muda kozi hii inaweza kuwa na taarifa zinazohusiana na mambo ya afya, pia na mambo ambapo mambo hayo kidogo yanaingia katika mambo ya sex, na ikiwa basi mambo hayo yanakukera, unaweza kutokuendelea kuangalia au kufuatilia kozi hii. Moja kwa moja tunaanza na kubalehe ni nini, sawa? Je, ni lini mtu anaingia balehe na kwa nini tunaingia balehe, sawa? Balehe ni hatua ya maisha inayoashiria mpito kutoka mtoto hadi utu uzima. Yaani ni ile hatua inayoashiria kwamba sasa napita kutoka katika hatua ya utoto tunaingia katika hatua ya utu uzima. Ile stage ya katikati pale tunaita balehe, sawa? Namna kipindi hiki mtu hupitia mabadiliko mengi ya kimwili, kiakili na kihisia. Kupitia mchakato huu mwili huingia katika utu uzima na mfumo wa uzazi unakuwa, na baada ya hapo inakuwa inawezekana mtu kupata mtoto. Kubalehe kwa kawaida huanza kati ya umri wa miaka 8 hadi miaka 13 kwa wasichana na miaka 9 hadi 14 kwa wavulana. Kwa hiyo hapo utagundua kwamba wavulana kidogo huchelewa kuingia balehe ukilinganisha na wasichana. Balehe kwa ujumla inaweza kudumu katika kipindi cha miaka ya ujana na huenda kumalizika katika umri wa karibu na miaka 18 20. Hapo ndo balehe huwa inaisha. Baada ya hapo mtu anahesabika sasa ameingia kwenye utu uzima.
Ingawa inaweza kuwa ni kipindi kigumu ambapo ukuaji na maendeleo mengi ya mwili hutokea kwa wakati mmoja, balehe ni sehemu muhimu na ya kawaida ya maendeleo ya binadamu. Kuelewa mabadiliko haya yanayotokea wakati wa balehe kunaweza kusaidia watu kudhibiti mahitaji yao kwa uzuri na kufanya maamuzi yenye tija kuhusiana na afya zao. Je, kubalehe kunaanzaje? Mchakato wote huanza na ubongo ambapo ndani yake kuna part inatambulika kama hypothalamus na tezi ya pituitary. Hypothalamus ni sehemu ndani ya ubongo ambayo ni kama kituo cha kudhibiti shughuli mbalimbali za kimwili, na tezi ya pituitary inapatikana chini ya hii hypothalamus, na tezi hii pamoja na hypothalamus vinawajibika katika kutengeneza homoni, ambapo homoni hizo hupelekwa katika sehemu mbalimbali za mwili, ambapo huku huenda kutumika kama vichochezi vya kutengeneza homoni nyingine. Kwa hiyo basi, wakati mwili uko tayari kupitia balehe, hypothalamus inatuma ishara kwenye tezi ya pituitary, ambapo tezi hii ya pituitary inatoa homoni, sawa, ambapo homoni hizo ni luteinizing hormone na follicle stimulating hormone, sawa. Hii follicle stimulating hormone ni homoni ambayo inachochea utolewaji wa yai kwa katika ovary, sawa, ndio maana tunaita follicle stimulating hormone. Kisha homoni hizi zinaelekezwa kwenye viungo tofauti tofauti vya mwili kulingana na ikiwa mtu ni mwanamke au mwanaume, sawa, ambapo homoni hizi either kama ni mwanamke, sawa, homoni hizi zitaenda kwenye ovary, na kwa mwanaume homoni hizi zitaenda kwenye korodani, sawa, ambapo kitendo cha kuachiliwa kwa homoni hizi ni ishara kuwa ni wakati sasa wa mtu kuanza kupata sifa za utu uzima, sawa. Kutokana na mujibu wa ishara hizi au kutokana na homoni hizi sasa, baada ya kufika kwenye ovary, sawa, homoni nyingine ya ambapo kazi yake kubwa sasa ni kuhusika na masuala ya ukuaji wa mwanamke, estrogen, sawa, huachiliwa na ovary, sawa, na pia homoni nyingine ya testosterone huachiliwa na korodani, ambapo testosterone yenyewe ni homoni inayohusiana na masuala ya ukuaji wa mwanaume, sawa, ambapo na estrogen ni homoni inayohusiana na masuala ya ukuaji wa mwanamke, sawa. Homoni hizi mwisho wa siku estrogen na progesterone huleta mabadiliko yanayohusiana na balehe, sawa, ambapo hapo sasa ndo mtu anapata zile tabia na sifa za utu uzima kama kuota nywele sehemu za siri, sawa, na mwili kuwa tayari kwa ajili ya kutungisha na kubeba ujauzito, sawa. Mwili kwa hiyo basi mwili utaendelea kuzitengeneza homoni hizi hata baada ya mtu kufika utu uzima, kwani homoni hizi zina play jukumu muhimu katika mfumo au katika mifumo yetu ya uzazi. Mabadiliko yanayohusiana na balehe. Kuna mabadiliko tofauti tofauti yanayohusiana na kipindi cha balehe, ambapo mabadiliko haya yanaweza kuwa categorize katika upande wa kimwili, sawa, pia na kihisia, sawa. Kwanza na mabadiliko ya kimwili yanayohusiana na balehe, sawa. Mabadiliko ya kimwili yanaweza yakawa categorize kwa mabadiliko ambayo hutokea kwa mwanamke na pia mabadiliko ambayo hutokea kwa mwanaume.
Ila kuna baadhi ya mabadiliko hutokea kwa wote, kwa mwanamke na mwanaume, namaanisha kwa mvulana na msichana. Kwa hiyo basi tuanze na mabadiliko yanayotokea kwa jinsia zote. Changes au mabadiliko ya kwanza ni ukuaji wa haraka, sawa. Hapa kunatokea kuongezeka, sawa, kwa uzito na urefu wa haraka. Pia kuna ukuaji wa nywele katika sehemu za siri, sawa, kwenye makwapa na kwenye sawa, yeah, sehemu za siri. Okay. Pia kuna kutokea kwa harufu kali, sawa. Hapa harufu kali tunajua kwa sababu kipindi hiki ndo zile tezi, sawa, za jasho, sawa, sweat gland zinaanza kufanya kazi kwa wingi. Kwa hiyo hapa ndio kipindi hiki mtu anakuwa anatoka na jasho kali sana, ambapo jasho hilo hupelekea mtu kuwa na harufu kali. Pia kwa mabadiliko ya kutokea kwa chunusi, sasa chunusi pia ndio huonekana katika kipindi hiki. Tuje sasa tuangalie mabadiliko ambayo ni specific kwa wavulana. Kuna mabadiliko ya sauti, sauti hapa inaanza kuwa nzito. Pia kuna ukuaji wa nywele katika uso na kifua, sawa. Au nywele za usoni ndio zinajulikana kama ndevu, tiba, hizi zote hizi huanza kutokea. Pia kuna kuongezeka kwa uume, sawa, na mwili huanza kuongezeka kwa uume, na pia huanza watoto wa kiume huanza na kupatwa na ndoto wenyewe, sawa. Tuje tuangalie mabadiliko kwa wasichana, sawa. Mabadiliko yanayotokea kwa wasichana ni pamoja na kukua kwa matiti, sawa, ambapo tishu za kwenye matiti kuanza kukua na kupelekea matiti kuwa makubwa. Pia kuna kuongezeka na kutanuka kwa nyonga, sawa. Hapa binti anakuwa na mvuto sasa, Ovari nazo pia huanza kupevuka na kuanza kutoa mayai, ambapo yai hili likija likikutana na mbegu ya kiume mtoto hutungwa. Kwa hiyo ndio kipindi hiki msichana anakuwa na uwezo wa kubeba ujauzito, sawa. Tuje tuangalie sasa mabadiliko ya kihisia ni yapi? Mbali na mabadiliko ya kimwili, kipindi cha balehe pia hufuatana na mabadiliko ya akili na hisia. Mabadiliko ya homoni mwilini pia yanaathiri maendeleo ya ubongo na jinsi mtu anavyowasiliana na watu wanaomzunguka. Hii inaweza kusababisha kuongezeka kwa hisia kali, na hapa kijana hutamani kujihusisha na mambo ya mahusiano, kwani wakati wa kubalehe vijana wanaanza kupata mvuto wa kingono, sawa, kwa watu wa jinsia tofauti, sawa.